Wewe ulitaka mtu mwenye ako na makalio makubwa.
Ako na makalio makubwa ama ni makalio tu bora imechapwa pale? Unajua mimi saizi tunataka supportive document. Wenye ukitembea naye kwa barabara ako na behind the scene.
Amenona.
Ah, huyo msichana amenona.
Eh?
Unajua huyo msichana.
Ulimuona?
Ai, nimeona nikashtuka msichana. Kwanza amebeba, ako na makalio iko hivi. Makalio kwanza huyo msichana. Ai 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 ai. Msichana
Umefura tu. Nyumba yako hakuna amani. Sijui shida ni nini.
CHESACHESS Comedian.
Nataka leo uniambie shida yako ni nini?
Ukweli wa mambo dada yangu. Ukiniona hivi nimeteseka. Nateseka kwa sababu ya kukosa mapenzi kwa nyumba. Shemeji yako ni kufura tu kama mandazi kwa nyumba. Sasa mimi nimetaka unisaidie. Ikiwa unaweza nitafutia msichana mwenye ako na makalio makubwa, mwenye nikiangalia yeye at least naweza pata amani. Nilikuwa nimefuata makalio na kumbe hii makalio kwa nyumba hata haina amani. Msichana ako na akili kama mama za bodaboda barabarani. Mimi nikitoka kwa nyumba unampata ameenda kwa wanaume wengine. Kwa hivyo mimi dadangu nimetaka tu unitafutie msichana mwenye ako na makalio makubwa na at least akuwe na akili pia.
Wewe ulitaka mtu mwenye ako na makalio makubwa. Wewe ulifata makalio makubwa, tena unataka makalio makubwa. Siwezi kupatia advice ingine. Mimi niliongea na msichana anaitwa Cynthia. Niliongea naye vizuri, tukasikilizana. Nataka nikutume uende ongee naye, msikilizane, umlete kwa boma. Hata mimi huyo mwanamke mimi simtaki. Nikikuja kwa hii boma ninapata amefura. Hata hawezi kupikia kwa sababu sisi hatuna wazazi. Huyo msichana ndio wazazi wetu. Ukikuja anakuangalia tu. Sasa mimi nimekuachia nani? Wa matako makubwa. Mimi wangu nataka uende ongee na nani? Na Cynthia.
Okay, ni sawa. Na huyo Cynthia ako na makalio makubwa ama ni makalio tu bora imechapwa pale?
CHESACHESS Comedian.
Unajua mimi saizi tunataka supportive document. Wenye ukitembea naye kwa barabara ako na behind the scene. Mwenye hata ukitembea na at least wanaume wanatamani, eh? Sio kutembea na mtu mwenye ukitembea wanaangalia. At least nipate msichana mwenye makalio kama huyo Cynthia ako na makalio makubwa. Mimi sina shida, eh, na mimi nitakuwa nampenda na mimi nitakuwa na yeye vizuri kabisa. Kwa hivyo mimi dada yangu nimefurahi sana Cynthia nilimuona, lakini kama uliongea naye wewe ni hamalape.
Taka mwenye ako na makalio makubwa au mwenye ako na heshima?
Mimi nimetaka msichana bora akuwe na makalio makubwa.
So ulitafuta mwenye ako na makalio makubwa alikushinda?
Si ndio nimetaka sasa makalio makubwa akiwe na akili. Huyu ako na makalio makubwa na hana akili.
Mimi kwangu sitaki mwenye ako na makalio makubwa, nataka mwenye ana makalio lakini ako na heshima, amekupea heshima. Ukirudi na ukiingia na mgeni wako akaribishe mgeni wako, sisi tukiingia akutukaribisha. Na mwenye kama unataka mwenye ako na makalio makubwa, mwenyewe tafuta.
Na huyo Cynthia nikimuona bora tu akuwe na makalio makubwa, na kama hatakuwa nayo mimi nitatafuta venye umeniambia. Dadangu mimi nakuheshimu kabisa, lakini sasa advice yako nayo na mambo yako sasa yameanza kunishinda sasa. Ni kama unga imeshaanza kushinda ugali sasa, ni maji imeshinda unga. Lakini mimi kila ambacho nataka msichana mwenye at least mkikuja msiniambie khano khadisha khisipatia mara khano khakhola kharie. Sitaki msichana mwenye ako na matako kama ya nguruwe. Nguruwe ina haina tako. At least akuwe kama mbuzi, akuwe kama kondoo yenye makalio ikitembea inapiga South Africa, East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Asante, mimi nakubali kwa advice yako, lakini mimi wacha niangalie venye nitaweza kutafuta, lakini bora awe na makalio makubwa. Wewe hata advice ambayo unanipatia hata haileti shangwe, hata heri, hata singekuita hapo nipatie advice. Na kweli amenipa advice. Na huyu Cynthia huyu sako na makalio makubwa. Lakini nakaona kama kapole, katoto katakatifu, hakana maneno, hakana mshene, lakini bado kadogo, miaka 17. 17. Hiyo si ni embe ambalo halijaiva. Ah, nitalikulia chumvi. Nitalikulia chumvi.
Wa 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 wa. Maneno imeingia hii dunia na ni mingi, na hii maneno nimeyasikia tu, nataka niisunguze, lakini ni ukweli. Yaani CHESACHESS bwanangu mimi, imekuwaje anapea mtoto wa miaka 17 mimba, eh? Yaani Waswahili wakasema ya kwamba maembe mbichi inakulwa na chumvi.
CHESACHESS COMEDIAN.
Pia mume wangu siku hizi ameona tumaembe tumbichi ni chumvi na anakula, si ndio? Hey, kweli hii ni maajabu. Na sasa ni nini alikosa? Ni nini alikosa kweli ndiye aende kutembea na mtoto mdogo? Sinda gani hizi huyu mwanaume anataka kuanza kuniletea kwa hii mboma? Sinda gani sasa? Hmm? Sasa watoto wetu watakaposikia hii maneno watamuheshimu kama baba kweli? Eh? Lika la watoto wetu. Hapana. Kuna kitu nimejua. Nataka nimngonje. Nataka nimngonje. Ataniambia hii maneno. Na kama kweli alifanya, naenda kumwanzia kastori, kastori, kastori. Najua atayaloboka yote. Atayasema. Na Mswahili, wanasiasa wakasema wakati mwingine mbu vindu vichenjanga. Na ni kweli munyumba mwange muno vindu vyachenja. Mbuno ni seza sezi musasa wange. Ni sawa. Sasa huyu mwanaume kweli alitembea akafikiria anje ndiye afike kunisaliti mimi. Wa! Ah, toleka wacha. Niachilie.
Toleka?
Pole my dear.
Mimi nitoleka?
Kumbe ni wewe. Ah, ah, sweetie hapana. Si unajua ndugu yako amekuwa hapa, tulikuwa tunapiga story na yeye.
CHESACHESS Comedian.
Toleka amekuwa hapa sasa hivi.
Amekuwa tu hapa. Amenipata hapa tukaanza kupiga story na akaeteremkia huko. Sasa nafikiria unajua ndugu yako anakuanga na mzaa mingi. Nilikuwa nafikiria ni yeye. Niambie.
My sweetheart. Nimetoka bwana kutembea mbali. Nilikuwa nimeenda kuangalia ile shughuli ambayo nilikuwa nimekuambia. Unajua sasa hii maisha ya sasa hii ni mwanaume kujipanga.
Kujipanga.
Sasa nilikuwa napiga hesabu ile ng'ombe ambayo tulikuwa tumepeleka huko, at least niongee naye aturudishie hiyo ng'ombe, nimpatie pesa yake.
Yake.
Akaniambia ng'ombe ndiyo imezaa jana, haiwezi toka, sijui ng'ombe bado ni mgonjwa haijapona. So unaelewa tu hii maneno.
Na sasa wewe nilikwambia wewe pia haraka zako. Nilikwambia hiyo ng'ombe ni mzuri. Sasa hii ndio umeanza kuona ng'ombe yako ilikuwa mzuri. Tuachane na hiyo.
Si tulikuwa na shida?
Ni sawa tu, tuachane na hiyo. Bwanangu.
Eh?
Ule mchana wa nani ule Cynthia. Cynthia amenona bwana.
Cynthia?
Cynthia kamenona siku hizi na sielewi kaliacha kwenda shule. Si kalikuwa kamenjoini huku chini huku ile shule ya huko chini. Ilikuwa inaitwa aje hata sikumbuki. Majina pia ni mazito. Ako katoto ni makaona njuzi bwana kamenona.
Ah, alikuwa amejoin St. Peter's Girls.
Ehe.
St. Peter's Girls.
Ehe. Amenona.
Ah, huyo msichana amenona. Unajua huyo msichana?
Ulimuona?
Ai, nimeona nikashtuka msichana. Kwanza amebeba, ako na makalio iko hivi.
CHESACHESS Comedian.
Makalio kwanza huyo msichana. Ai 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 ai. Msichana Cynthia siku hizi amenona. Yaani huyu msichana nimeshtuka amenona, makalio ametoka wapi? Eh? Huyu msichana sasa yaani hata natamani tu ushike yaani ako na makalio iko hivi.
Ai, mume wangu.
Eh? Na kana leta.
Haya, unatamani?
Eh? Unaweza tamani ukue nako, yaani ni kasichana kamenona. Sijui siku hizi kaonaje, sijui kalienda wapi?
Nikuulize hivi mume wangu? Yaani kumbe ni ukweli walivyosema ya kwamba umepanjika Cynthia mimba. Juu kama uliona, yani hii si makalio. Hii si makalio, si ndio? Iliisha, si ndio? Sasa ya Cynthia mtoto wa miaka 17 ndio ukaona hiyo ndio mzuri upajike mimba. Hebu niambie kwanza, watoto uko nao? Watoto wamesoma. Nataka uniambie, ulitaka Cynthia kuzalia mtoto wa aina gani? Kiwete, kipofu ama kisiwi? Juu ndio hao ndio hauna kwako.
Mke wangu sikiza.
Sijui ni wapi umepata huo ujasiri wa kuropokwa tu. Umepata wapi huo ujasiri wa kuropokwa tu? Mimi sijaelewa huo ujasiri umeutoa wapi? Jambo la kwanza, mimi na ule kazini yangu pia anaitwanga CHESACHESS. Sasa huenda huyu ndiye alifanya maneno. Mimi naonanga tu Cynthia, lakini mimi kusema ukweli, Cynthia mimi bado sijakuwa na yeye, na ngoma ikipigwa sana mwishowe hupasuka. Kwa hivyo hii ngoma umeanza kuipiga kitambo sana, na usidhani mimi ni mtu tu hivi hivi, mtu wa kawaida hivi. Yale ambayo unawaza na kunifikiria tayari mimi nimeshayapata. Tayari yale ambayo unayapata tayari mimi nishayapata. Kwa hivyo mke wangu, mimi sioni haja ya kuzozana, sioni haja ya ndoa mara nini. Kama kuna makalio, pia uko na makalio. Pengine ako na makalio na ako na akili. Unajua kuna wale ambao wako na makalio na hawana akili. Kila siku ni kufuruga ndoa zao, kufuruga ndoa zao. Sijui mimi nifanye nini mke wangu.
Mume wangu, nishakupata. Hiyo miaka yote tukazaa watoto, tukasomesha. Saa hii watoto wameanza kupata kazi, ndio umeanza kuona sina akili. Watoto wachanga ndio wako na akili.
Mke wangu,
Sikia, hata ukiniambianga kazini yako mliitwa jina moja, sijawahi sikia hata siku moja kazini yako anaigiza. Na wanasema vizuri sana yule CHESACHESS muigizaji. Eh? Na bibi ya kazini yako na mimi hatufanani, ambapo watashindwa kujua ni yule na huyu. Sikia mume wangu, mahali umekanyanga, umeanza kuondoa heshima yako. Utafikiria ni mimi unataka kutesa mume wangu, lakini mwenyewe unajitesa. Hebu fikiria hivi mume wangu, kwa hii umri yako unakuja kuwekwa pingu kwa hizi mikono yako kwa ajili ya kuharibu mtoto wa shule. Unafikiria nani atakuja kusikiza hiyo kesi yako? Mimi na watoto wangu naenda kuwapigia simu moja kwa mmoja.
Mke wangu, mke wangu usifanye hivyo.
Nimekuambia, nimekuambia.
Twende kwa nyumba tukaongee. Twende kwa nyumba tuongee.
Mume wangu, tunaongea nini?
Twende kwa nyumba tuongee. Twende kwa nyumba tuongee. Ehe. Ni mtu mmoja peke yake hapa duniani mwenye anaweza kuambia unyamaze kwa nyumba yako, na kweli unyamaze bila hata kuongea, hata tukukohoa huwezi kohoa.
Nani huyo tena?
Ukidate mke wa mtu alafu mume wake apige simu. Mume nani? Mume wake apige simu na huko naye kwa malazi, utanyamaza.